Okay, kama nilivyokuambia, Sala Kuku Farm ni wazalishaji wa majani yanaitwa hydroponic fodder, na tutapata kujua ni namna gani hydroponic fodder inazalishwa kupitia kwa Charles Sala. Kwa hiyo karibu sana tukueleweshe namna ambavyo hydroponic fodder inazalishwa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Karibu sana Sala Kuku Farm.
Fodder ambayo iko tayari kwa ajili ya matumizi na ni hydroponic fodder ambayo ni ya siku 6. Hydroponic fodder ni chakula ambacho mfugo anaweza akatumia kuanzia majani na mizizi kama mnavyoiona na mbegu inayobaki humu. Kwa kuotesha hydroponic fodder tunaanza kwa stage 1 ambayo ni hydroponic fodder. Hii ni stage 2 hydroponic fodder ambayo ni ya siku ya pili inakuwa namna hii, na hydroponic fodder ya siku ya pili inakuwa ya namna hii. Hydroponic fodder ya siku ya 4 hapa haipo, lakini ya siku ya 6 ndo inakuwa kama hii ambayo tumeshaiweka hapa, ambayo iko kwa ajili ya matumizi kwa sasa hivi. Hydroponic fodder huwa ni chakula cha kuku ambacho kinapunguza gharama kwa asilimia kubwa sana. Kwanza kabisa unaweza ukaotesha mbegu kilo 2 katika tray ya sentimita 40 kama hii hapa kwa 80. Katika tray ya sentimita 40 mpaka 80 unaweza ukapata, ambayo unaweka mbegu kilo 2, unaweza ukapata chakula kilo 8 mpaka 10 kwa watu ambao bado hawajawa na greenhouse. Lakini kama unakuwa na greenhouse, maana yake unakuwa umeshatengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuzalisha hydroponic fodder. Kwa hiyo unaweza ukapata chakula cha zaidi ya hapo. Namna ya kulisha hydroponic fodder kuna namna nyingi. Namna ya kwanza, unaweza ukaichukua kama ilivyo hivi hapa, ukaipeleka kwenye banda, ukawekea kama ilivyo hivi, kuku wakala na wakamaliza. Lakini namna ya pili ndo hii ambayo nitaitumia kwa sasa hivi. Unaweza ukaichukua foda yako ukaiweka katika sehemu safi, ukaikatakata kama hivi. Alafu baada ya hapo utaikatakata kidogo kidogo.
Na baada ya kukata kuku anapewa mpaka mizizi.
Baada ya kukata, kisha ikatakata kabisa mpaka mizizi yote unaikatakata. Unaikata namna hii mizizi yake. Kisha kata namna hii, unakata kidogo kidogo hivi. Kisha katakata hivi, chakula kinakuwa kimeshakuwa saizi hii. Kwa hiyo kuku anaweza akala kuanzia hii mizizi ambayo ndio ina virutubisho vingi zaidi, akala majani na mbegu ambayo inakuwa humu. Kwa hiyo inakuwa ni chakula ambacho kwa mfano tray kama hii tayari ni chakula ambacho ni kilo 8 na nimetokana na mbegu kilo 2. Kwa hiyo ukiwa na kuku wako 100 ambao wanakula kuku 100 ambao wana uwezo wa kula kilo 12, unawapa hiyo kilo 8, unawapa na layers kilo 4. Unakuwa umeshalisha kuku wako kwa gharama ndogo kabisa, na chakula ambacho kina virutubisho vingi, kuku wanataga kwa wingi na kuku wanakuwa na afya nzuri na wenye uzito unaoridhisha. Hapa kisha katakata chakula cha kuku hydroponic fodder kama kinavyoonekana hivi, kinakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo unaweza ukawekea kuku kwenye vyombo vyao sasa kwa ajili ya kuliwa kama hivi. Chakula kikiwa katika hali hii, kuku wanakula chote, kunakuwa hamna mabaki, wanamaliza chote.
Na.
Ambacho ni kizuri sana kwa ajili ya kuwalisha kuku. Na si kwa kuku wa nyama tu, na bali kwa kuku wa mayai, yani aina zote wa kuku wanakula chakula hiki. Lakini pia sio chakula ambacho ni cha viwandani tu, unaweza ukachanganyia na azola. Pia unaweza ukachukua pumba ambayo imechanganywa na mashudu kilo 5, ukachanganya na kilo 5 za azola kwa ajili ya kuwapa kuku. Okay, baada ya kusafisha azola yako unaileta kwenye banda, unaanza kuwapa kuku kama ifuatavyo. Hiyo ni azola ambayo haijachanganywa na chakula chochote. Ni azola kama azola ambayo imesafishwa tu kwa maji safi baada ya kuvunwa kutoka bwawani. Tazama jinsi ambavyo kuku wanakipenda chakula hiki, wanakigombania, na ni chakula kizuri sana kwa kuku wa aina yote. Saa zile tulilisha aina ya foda, lakini cheki ambavyo kuku wamekula foda, mizizi yote wameila na kiasi chochote cha foda kilichobaki ni majani tu machache ambayo yamebaki. Kwa moja kwa moja tuendelee kuangalia chakula ambacho kilichanganywa, chakula cha layers ambacho kilichanganywa na azola, namna ambavyo pia kuku wanakula. Hicho ni chakula ambacho kimechanganywa na azola, chakula cha layers ambacho kimechanganywa na azola. Cheki ambavyo namna kuku wanapenda chakula hiki na wanagombania. Ni chakula kizuri, kinasaidia kuku kutaga, kinasaidia kuku kukua kwa haraka na kinasaidia kuku kunenepa kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Karibu sana Sala Kuku Farm kwa ajili ya elimu zaidi, kujifunza namna ya ulishaji wa chakula, ulishaji kuku ambao unapunguza gharama za chakula kwa asilimia 75 mpaka saa nyingine kwa asilimia 100. Hao ni kuku wa Israeli na Rhode Island waliopo ndani, lakini pia kuna kuku wengine nje ambao ni Malawi na Sasso, tutawaona. Pia hapa kuna mchanganyiko wa kuku kati ya Kroila, pia kunao Malawi na pia kuna Sasso na jogoo wa Roden.